Sizungumzi watu wakakope mikopo ya riba, hapana. Nazungumzia rasilimali wanazomiliki watu. Angalia katika babu mufaala, watu wa balagha wanasema katika babu mufaala, watu wa sarfa, babu mufaala, Qur'ani inasema hivi: wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni. Mufaala iliyoko hapa ni mufaala katika wazni wa musharaka. Wataawanu, saidianeni. Sio mmoja ana uwezo amsaidie mwingine, hapana. Watu wawili wasio na uwezo wanatakiwa wasaidiane. Maana yake nini? Waunganishe nguvu zao, wafanye jambo kwa pamoja litakaloleta tija hatua kwa hatua. Inawezekana mimi na umaarufu lakini sijui kufanya kazi, mwenzangu najua kufanya kazi lakini huna umaarufu, tukashare, wewe ukafaidika na umaarufu wangu na mimi nikashare ujuzi wa kazi yako, biashara yetu ikatoka ikaenda. Muda wa siku tunapokwenda tutaendelea kusaidiana. Allah subhanahu wa ta'ala anataka wataawanu, saidianeni, ala albirri wattaqwa, msaidiane katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, msisaidiane katika dhambi na kuleta uadui. Hii ni mbinu bora na nzuri ya kuongeza mtaji, rasilimali anazozihitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Mwanadamu hawezi kujitegemea kila kitu akiwa peke yake, anawahitaji watu wengine. Njia nyingine ataweza kuifanya namna gani? Atawezaje kuwa na wengine? Awe tayari kushirikiana na mtu mwingine. Na siku zote ushirika mzuri kwa watu, mkikutana katika fikra ya matatizo mlionayo, ushirika wenu utakuwa mzuri sana. Lakini mkikutana juu ya maendeleo mlionayo, kila mmoja ataona huyu anataka kufaidika na mimi. Lakini